Tukisalia kwenye hayo, wafuasi sugu wa kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua katika kaunti ya Embu wametoa onyo kali kwa serikali wakisema kwamba wataandamana wakiwa uchi iwapo kiongozi huyo atakamatwa atakapowasili nchini. Wafuasi hao wanasema kwamba hawataruhusu Gachagua kunyamazishwa kwa kukandamizwa kisiasa. Wafuasi hao wamesema kwamba urejeo wa Gachagua hapo kesho kutoka Marekani unatarajiwa kwa hamu na wananchi wa kaunti ya Embu, kwani anatarajiwa kuzuru kaunti ya Embu na kupigia debe mgombea wa kiti cha ubunge cha Mbeere North kwa tiketi ya DCP kwenye uchaguzi mdogo.
Ruto tulimchagua akiwa mkabila na hatukuangalia kama ni Mkalenjin. Hivyo hivyo tulimchagua akiwa Mkalenjin, ndivyo tutachagua Gachagua. Gachagua si mkabila, ni Mkikuyu, na tunasema Gachagua tosha na DCP.
Nimwambie akikuja hapa nyumbani ajisikia kwa huru. Ya pili ni kuona serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu anatushika. Na niseme ukweli, anatushika kwa sababu sisi tumesoma. Tulipata kitu inaitwa free education yenye tulikuwa tunapewa na Bwana Mwai Kibaki. Tukaweza kusoma, tumwambie 2027 tunamfukuza.
Rigathi Gachagua, karibu karibu Kenya, wewe ni Mkenya kama sisi. Kesho tutakuchukua hapo nje, hapo airport, na wamfanya makosa wakushike hivi.
Na wale wanasema watamshika, sisi tunataka kusema, mimi kwa niaba ya wamama, na tumekaa chini tukiwa wamama, tunasema raundi hii kwa sababu mama ndiye anajua uchungu wa mtoto. Sisi tunasema Rigathi Gachagua ashishikwe, na akishikwa tukiwa wamama tutajitokeza na tufanye maandamano Gachagua asishikwe.
Naam, tukiachana na hayo, tutakuwa tunasubiri kwa hamu hapo kesho kuona ujio huo na mambo ambayo tutakuwa nafuata na bila shaka kukujuza moja kwa moja. Lakini tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo ukosefu wa data ya kutosha umetajwa kama kizingiti.